Dozi kwa wapi wewe?
Mtoto wako mwenyewe kuprovidea pesa unakataa.
Dozi kwa wapi? Dozi kwa wapi wewe bana?
Alikwambia ati hizo pesa ni alikwambia hizo pesa lazima nimkurudishie.
Yaani mpaka mtoto
Eh? Dozi kwa wapi yo?
Alikwambia hizo pesa lazima nikurudishie.
wako peke yako ndo
Dozi kwa wapi bana?
Alikwambia pesa.
mpaka mtoto wako mwenye damu yako unakataa kwa pesa zangu, unakataa
Cheki,
Wewe kwenda kwendeni
kumprovidea ati
dozi kwa wapi wewe bana?
huko bana, mwezi
Sitaki ujinga.
kwenda nini?
nitishia bana.
Ai.
Sitaki ujinga bana.
Kuja sasa.
Dozi kwa wapi? Dozi kwa wapi? Dozi kwa wapi?
Niache.
Acha bro, acha kupigana tuongee.
Dozi kwa wapi?
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you so much kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale. Thank you, thank you, thank you and thank you once again. Piteni. So ladies and gentlemen, I'm here, tunaendelea kufuata ile story ya Debra. Debra, I think mnamkumbuka, ni yule demo alikuwa ametoka Saudi Arabia pale. Ikafika airport tukapata jamaa wake anaitwa Churchill. Alikuwa anamcheat kwenye mapenzi vibaya sana. So guys, hii ni ile njia kama unaikumbuka, yule jamaa mmoja kwa jina la Churchill anapenda kupitia hapa akienda biashara zake. Kumbuka ya kwamba zile hela ambazo alikuwa amepewa na yule mwanadada ama zile hela ambazo alikuwa anatumiwa pale, alienda akafanya investment nazo, akafungua biashara. Tumesikia ya kwamba ako na M-Pesa na ni gas lender. So lakini yeye mwenyewe hataki kutuambia ya kwamba shop iko located wapi, lakini tumejaribu kufanya uchunguzi, tumeambiwa hivyo. So guys, leo Debbie amekuja na ama Debra, acha nitumie jina Debra juu nimezoea kumwita Debbie lakini anaitwa Debra. Leo Debra amekuja na brother yake hapa. So bado ukiangalia Debra bado ako na mawazo kabambe yanamsukuma kwa sababu ya hela zake. Niko na brother yake hapa, nataka nipige nao gumzo tuone mambo yatakuwaje. Meanwhile, tunangoja tuone kama tutapata huyu jamaa akipita ama tuta waste time. Vipi?
Ah, niko fresh. Niko
But that guy, huyo demo alienda kama mgonjwa tangu ile siku ambayo alikuwa ametoka hospitalini, ndio maana mjaona video nikidropisha pale. Alienda sijui ni ka stress ama ni aje. Aje bro?
Ah, niko fiti bro, niko fiti.
Naitwa Brighton Thee PL.
Ah, mimi naitwa Leki.
Unaitwa Leki.
Yeah, huyu ndo sister yangu.
Ah, ni brother yangu.
Brother yako mnakaribia kufanana.
Yeah,
Mko fit lakini?
Tunakaribia kufanana ama hatufanani?
tuko fiti.
Mnafanana lakini unajua si lazima niseme mnafanana, mnakaribiana tu.
Oh.
Mko poa lakini.
Ah, tuko fiti.
Siko okay, hata kama okay, afya wise siko poa, stress huku mawazo hata imenifanya nika feel like yani afya wise siko poa, mind wise siko poa. Naona hii kuvurutana vurutana na mtu, siko tu poa Brighton, siwezi danganya ati niko fiti, siko poa, in short siko tu poa.
Nimeona wasi wanasema ya kwamba pale kwa comment section wanauliza kwani huyu dem alikuwa amependaje jamaa? Analipwa hela alafu anatumia jamaa 3/4 ya hizo hela zote jamani. Ni madawa ama ilikuwa vipi yani?
Yani naweza kuambia like mi nikipenda msee upenda msee wholehearted, inaingianga kaa nimeingia, yani nimeingia na miguu yote kila kitu. Yani ile yenye unaingia na hata akili, hata ni kama akili yakwa ni mapenzi na miguu, yani body and kila kitu, yani kila kitu yangu changu ilikuwa chake.
Noma. Bro vipi?
Mtu wangu bana, mimi mazee nimekasirika mbaya sana. Unaona imagine sisi akiwa tuko Qatar, hakuwa anatushughulikia.
Ulikuwa umewadanganya kwa Qatar?
Eh.
Ulikuwa umewadanganya ulikuwa Qatar?
Aye, labda ndo hakushika vizuri. Achana hiyo.
Aliwaambia ako wapi by the way?
Mimi aliniambia ako job majuu.
Unajua ni Qatar ama ni wapi?
Mimi najua ni Qatar.
Azina hatukuwa tunaongeanga na yeye sana but saa hii
Alikuwa Saudi Arabia bro.
Alikuwa Saudi Arabia. Oh. Lakini mimi nilikuwa najua tu ni huko lakini.
hatukuwa tuna
So ndo nakwambia hivi mtu wangu bana. Usikia do hatujaiona do kutoka huko hivyo. So mimi nikuja kupata information ati kuna msee mwenyewe alikula do zake.
What?
Na hapa hivi sisi tumebaki tukihangaika.
like in short Brighton, mi boys alicome in between me na family yangu.
Unacheki?
Like ni mi nilichoose over my family, so hata huyu hakujua penye nilienda juu ilikuwa ni kama ilileta drift mimi na familia yangu. That's why unaona hiyo nini.
So bro, huyu hajai provide anything for the family.
Hajai provide bana. Mimi hata nataka nione tu huyo msee kwanza nijue ndio huyu. Nimfanyie tu mbaya. Mimi nimekasirika vibaya sana.
Oh.
Hata shilingi buda hakuna.
Lakini unajua huyu sisako pia ni mjinga. Pole kwa kusema hivyo. Maanake sasa yeye anaweza kuwaje anatuma hela zake zote bro kwa mwanaume ambaye hajazaliwa na yeye. Kisha baadaye anakuja kutulilia, anakuja kukuinvolve. Wewe unataka huyu jamaa wakosane na jamaa mwingine.
Juu yako.
Lakini si unajua damu ni mzito. Tulienda tukaongea na yeye, tukasikizana, at least tukasolve issues and tulikuwanga na behind mimi na yeye na brother yangu na familia yangu.
Bro, vipi? Huyu sister aliniambia kuna mtoto ambaye walikuwa wamezaa na Churchill na huyo mtoto ako kwenu. Je, huyo alikuwa anatumia mtoto wake pesa, alikuwa anatuma pesa kwenu kwa ajili ya mtoto wake?
Buda, hakuna hata do, nimekwambia hakuna hata do alikuwa anatuma.
Mi nilikuwa natumia Churchill nini awapatie nini, a take responsibility ya mtoi.
So Churchill was the medium.
Churchill ndo kwa medium juu nakwambia hivi Brighton, mi nikitoka huku si kuanga vizuri na maparents wangu ama na familia yangu juu ilikuwa penye ni wameniweka ina position yenye ni choose ni yeye ama ni wazazi ama familia yangu. Na moja za zingine si hata Bible imesema utatoka kwenu uende kwa mtu. So like mi nikasema huyu ndo ningeishi, singetaka kuwa single, lakini sahii ni kama saa nishakuwa single at the end of the day.
So umeletaje brother yako, yani like umemleta aje kufanya nini ama vipi? Unajua sijaelewa.
Like sasa mwenyewe ni kama Churchill ananidharau, anaona kama mimi ni mwanamke hawezi nipatia nini yangu. Sasa nikileta brother yangu ata nini, itakuwa man to man.
So umeanza kuleta familia yako ijue story ambayo.
Eh, like sasa like of course niliwafanya mbaya, of which yes, pia walinikemea mara ya kwanza kusikia hii story. But then again mi ni mtoto wao, mi ni sister yao, so hakuna venye angenigeuka.
Alright, so bro, kwa channel yangu video ambazo tunafanya pale, tukifanya suluhisho ama tukitafuta suluhisho, tunahakikisha kwamba tuna solve vitu ama maneno ya familia kwa njia iliyo bora tena zaidi. Maanake wajua ukianza kuleta violence, mkuumizana hapa itakuwa ni police case na itakuwa ni mbaya. So tafadhali nakusihi, utakapopatana na Churchill zungumza kama wanaume bila kusumbuana.
Sijasema ni
Hiyo ni sawa?
unajua the main thing mimi kitu nataka tu ni pesa yangu.
Lakini buda hapo mimi naona hapo hakuna kuzungumza. Mimi kwa huyo msaa rudishi hizo form, hata hiyo police case nikaa hata imalizia. Itakuwa ni mochari direct. Umesikia? Mimi hivyo ndo nimekuambia. Mimi yenyewe hiyo story bana jo, mimi hiyo form imeniudhi sana, imeniudhi.
Right guys, acha tungoje hapo hivi tuone mambo yatakuwaje. Mimi keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 100,000 subscribers. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Director wangu leo anajulikana kwa jina la Anonymous. Sitaki nimtaje jina, lakini very soon mtajua ni nani nafanya naye kazi. So guys, acha tungoje hapo hivi tuone Churchill akitokea pale. Nitamwambia director aanze kufanya hiyo shughuli moja kwa moja, tujue kama hela zinapatikana ama itakuwaje.
Yaani imagine Brighton kutoka hii.
Acha kwanza tungoje, acha story mingi, acha tungoje. So director cut. Oh, ladies and gentlemen, I've seen Churchill with a bike. We, ebu ondokeni, atawaona.
Acha niiname hapo chini.
Acha nione ladies and gentlemen itakuwaje. Director sikuone na kamera. Jifiche mahali ambapo atakuona. Jamaa ako kwenye baisikeli. Acha tuone itakuwaje. Ndiposa tupige gumzo tena zaidi. Jamaa ako na baisikeli ana enjoy kuendesha pale, ni kama maisha London. Ana enjoy. Wewe ndo utamapproach Debbie. Tuone itakuwaje. Churchill. Wacho nango baba.
Ati kwa nini nakufuata? Hiyo ni swali.
Ah, bro nasikia wewe ni Mjaluo.
Ni aje bana?
Tuko fiti, uko aje?
Niko fiti mimi.
Ehe.
Hebu aweke hii baiskeli kando.
Labda nyinyi ndio mniambie mko aje.
Tuko poa.
Ndio hata nimeshashuka kwa baiskeli yangu.
Songa hivi ukuje hivi karibu na mimi tuongee tusikizane.
Kwani sahii hatuwezi sikilizana na wewe pia hapo?
Tunaweza sikizana, tunaweza sikizana. Director naomba
Sasa
Unajua
utokee. Director tokea. Ajue ya kwamba kila kitu hapa tunafanya kwenye video.
sijakuja violence, kila siku unaniona violence.
shida imekuwa wapi kwa unajua hata hatujasalimiana.
Ah, ah, tunasalimiana aje?
Unajua kiuzuri, achana
Bro, hii bike ni yako? Mountain bike.
si yangu.
Ati si yako tena. Na vile unaendesha bana umejifunika hadi.
Ngoja nikwambie, huyu kila kitu kwangi yake akishaniona.
Jamaa amepiga luku vizuri bana. Tuanze chini na tuanze kutoka chini director. Jamaa anakula vizuri. Hii kiatu ni 2500, longi ni 1800, shati ni ya 1200, kofia ni ya 500.
Kujaribu jaribu tu bro.
Jamaa ako vizuri.
Si mzuri sana, ni kujaribu tu huku na kule.
Jamaa ako vizuri.
Unajua before tuende kwa hizi ni
Unaona sasa hivi ameweka ndevu kama Dimako. Jamaa ako vizuri. Bro, unakula vizuri bana. Manzi yako ndio huyu, tumekuja kukutafuta tena bana. Nilikupigia simu chukui calls. Kwa nini unataka ni block?
Nimekuwa na mashughuli kiasi. Na
hata mi ashani
Hii ni how much?
manze udem
block.
Hii ndo ngapi?
nilimwambia hii si pesa mingi, ni kidogo tu.
Kama ngapi hivi?
Wewe unaona ni pesa ngapi wewe?
30,000 ama 50? Hii ni mountain bike, bro.
Haifiki 30, ni kitu kama 27.
27,000. That is almost that 30,000. Na hii ni pesa ya Waarabu. Hii ni pesa huu mrembo.
Ah, hizo ni pesa zangu.
Ni pesa yangu tu.
Wewe umejua aje ni zako?
Eh, una No, ni pesa yangu, ni pesa yangu, it's my money.
Nakuuliza, wewe umejuaje ni zako?
Mimi kitu yote Anyway, sijakuja violence by the way, tuanzie hapa.
So bro, mnasema aje? Juu unajua huyu msichana.
Hapana.
Bro, leo tumekuja kusolve vitu peacefully.
Yes.
Tafadhali. Kuna hela ambazo ulikuwa umebaki nazo. Huyu demu tulipiga hesabu tulipata around 300,000. 5 was it?
500.
500,000 bro. Ah, mazi unafanya demu mwingine anatoka Saudi, anatoka majuu bana, Saudi Arabia. Ona vile nywele yake imechakaa bana. Unajua nasikianga huko mtu akiwa huko asongangi nywele, si ni kweli?
Eh.
Sasa badala angekuja Kenya apate maisha yamekuwa fresh, bora, nyepesi.
Nikuja niambiwa aje ndio hata title deed yenye niambiwa ulinunua shamba hujai nionyesha. Mimi sasa nakaa kama nakaa ninaanza kufuatafuata penye huko. Nakaa ni kama mwenye sina kazi, sina kitu ya kufanya kwa hii maisha.
Sasa mbona unifuate? Si nilishakutumia
Si yani umenitumia 10,000, 10,000 unasema ati ni pesa umenitumia.
Wewe ni aje kila saa unanisumbua sumbua?
Nakusumbua juu ni pesa yangu, umekula pesa yangu.
So nizifanye nizitoe wapi sahi?
Mimi sitaki kujua penye utatoa, kwani mimi nilikuwa natoa wapi?
Pesa nilishakula bana. We cheki. Brighton, endeni na huyu msee mali mmemtoa.
Hakuna penye tuna ni hivyo hivyo I will frustrate you in Nairobi.
Utanifrustrate Nairobi aje? Wewe unaweza nifrustrate.
Nitakufrustrate, hakuna
Unaweza nifrustrate wewe.
Bro,
nitakufrustrate.
Unaweza
usijaribu kupigana na
Nitakufrustrate.
nifrustrate Nairobi. Unaweza nifrustrate Nairobi.
acha bro, utapigwa.
Huyu msichana unajua huyu msichana nitampiga wallahi, sikudanganyi.
Utapigwa.
Sikudanganyi. Kwenda huko bana.
Sisi nini mbaya? Sisi nini mbaya?
Toka hapa.
Wewe cheki hiyo nini mbaya?
Amekula pesa yangu alafu
Mbona unashika sister yangu wewe?
Umekuja kunipiga, si ndio?
Cheki hiyo nini mbaya?
Cheki, msipigane,
Nini mbaya?
Cheki,
msipigane
Nini mbaya?
mmekuja kunipiga.
tafadhali.
Sisi nini mbaya? Sisi nini mbaya?
amekula pesa yangu alafu
Cheki.
Ati amekula do. Huyu ndo ule msee. Huyu ndo ule msee.
ni ule mtu.
Ah, niachilia.
Cheki wewe.
Mbona ukula hiyo doa? Mbona ukula hiyo doa?
Usimpige bro.
Mbona unataka kushika sister yangu wewe?
Pigane.
Hebu kuja hapo hivi. Huyu ndo alikula hiyo.
Wewe alikwambiaje?
Huyu ndo
Acha acha.
Yeye alikwambiaje?
alikula zile do. Huyu ndo alikula zile do.
Eh, ndo alikula zile do.
Mnaweza nipiga nyinyi, mnaweza
Huyu ndo alikula zile do.
Eh.
nipiga nyinyi.
Cheki hiyo.
Eh.
Cheki hiyo. Hizo do ziko wapi?
Mnaweza nipiga nyinyi.
Ziko wapi hizo do? Na mliniacha mkidi huko home. Do ziko wapi?
Yaani mpaka mtoto wako mwenyewe kuprovide pesa unakataa.
Do ziko wapi wewe? Do ziko wapi? Do ziko wapi wewe bana?
Alikwambia ati hizo pesa ni alikwambia hizo pesa lazima nimkurudishie.
Yaani mpaka mtoto wako peke yako ndo
Eh? Do ziko wapi yo?
Alikwambia hizo pesa lazima nikurudishie.
Do ziko wapi bana?
mpaka mtoto wako mwenye damu yako unakataa kwa pesa zangu unakataa
Alikwambia hizo pesa.
Cheki,
Wewe kwenda kwendeni
kuprovide ati
do ziko wapi wewe bana?
huko bana, hamwezi
Sitaki ujinga.
kwenda nini?
nitishia bana.
Sitaki ujinga bana.
Ai.
Kuja sasa
Do ziko wapi? Do ziko wapi? Do ziko wapi?
Niache.
Ah, acha bro, acha kupigana tuongee.
Do ziko wapi? Do ziko wapi?
Huyu jamaa atakubali kupeana pesa.
Do ziko wapi?
Siwapei bana,
Do ziko wapi?
Ongea, ah.
mkwende huko, siwapei pesa zenyu, kwendeni huko.
Ah, acha.
Cheki. Hiyo ndo tunataka, hiyo ndo tunataka buda.
Wewe ulinipea pesa zako unanishika. Wewe ulinipea pesa zenyu.
Hiyo ndo tunataka. Unajua mimi niacha mkidi huko home.
Wewe ulinipea pesa zako.
Churchill.
Huyu msee alinipea pesa zake ananikujia
Cheki.
Tulia, tulia, tulia bro.
hapa.
Tafadhali mazee.
Natulia nini?
Wewe ndio ulinipea, huyu ndiye alinipea pesa.
Natulia nini bana?
Ni brother yangu.
Bro, unajua huyu?
Juu
So
Si unamjua?
unanidharau, unanidharau.
kani brother yako? Ni wewe ndio ulinipea pesa.
Cheki, do ziko wapi yo?
Mpaka mtoto wako hufai
Cheki
Do ziko wapi yo?
kulisha.
cheki. Huyu msee ndiye alinipea pesa. Huyu msee anaweza nifanyia nini huyu?
Do ziko wapi? Do ziko wapi yo?
Anakufanyia kile anaweza kufanyia.
Anaweza
Sikia bro, Churchill.
Eh, anaweza kugonga.
nifanyia nini?
Do ziko wapi?
Cheki Brighton.
Hmm?
Ufala ndio sitaki hapo.
Hmm?
Unacheki? Huyu msichana pesa zenye nilishampatia ni zenye nilikuwa nazo.
Hmm. Ah.
So mbona sasa alete brother yake? Sasa mnaona mnaweza nipiga nyinyi?
Hmm?
Cheki yo, buda, toa do, toa do bana.
Tutakupiga.
Unajua mliniacha mkidi, mliniacha mkidi.
Do gani na mkidi mgani?
Ushashughulika kutoa do wewe.
Bro, unajua?
Aje toa do.
Yaani mpaka mtoto wake mwenyewe, mtoto wako mwenyewe na kutumia mtu wetu umleo, lakini umlei utumi pesa home.
Acha tulieni tafadhali.
Kazi yako ni kufanya umalaya.
Sikiza, sikiza niwaambie.
Cheki, cheki.
Tufanye hivi tafadhali.
Cheki.
Unajua? Si poa mwanza kupigana bro.
Mimi hapana.
Sorry for that like. Si unajua huyu bro? Si unamjua?
Mimi simjui, hata sitaki kumjua bwana.
Unasikia wewe anaongea?
Ah, umjui nini unaenda wapi?
Cheki yo, unaongeaje?
Hebu
Wewe
Unaongeaje yo?
shika hii baiskeli na ni kama
si muachane na mimi
Nimesikia
nataka
bana, muachane na mimi bana.
unaenda nao wapi?
anaenda wapi na hii baiskeli?
Nimesikia unaenda nao wapi? Hebu toka kwanza. Hii bike kwanza ni ya mimi kwanza hii.
Mnadhani mnaweza ninyang'anya bike?
Kwanza unaenda nao wapi?
Utafanya?
Sisi unaenda ama?
Anitumie pesa, anafaa nitumie. Hakuna penye anaenda.
So niwatumie pesa na washachukua bike yangu.
Acha kwanza niende baiskeli yako.
Wachukue pesa yangu na washachukua bike yangu.
Anafaa nitumie pesa. Anafaa nitumie pesa, hakuna penye anaenda. Kwa hiyo kama nikaa ni kuuana tunauana leo hapa.
Cheki, hebu niache bana. Wewe ukitaka kukufa wewe kufa peke yako.
Hakuna.
Mimi sijasema nakufa na wewe. Hamwezi niletea bana.
Tunakufa na wewe. Tunakuletea unafanya?
Hiyo pesa vile tulielewana wewe, tulielewana ati tutarudisha.
Tulielewana mpaka utumie mpaka ulishe mtoto.
Cheki, hatukuelewana na huyu msee ati akikuja Kenya ati sasa nichukue hizo pesa nimrudishie.
Tulielewana.
Bro, this is your in-laws, ndio?
Tulielewana naye hivyo.
This is your in-laws, ndio?
Unajua mimi sitaki kucreate madrama hapa ni.
Eh? Si ni shemeji yako?
Eh, huyo ni shemeji yangu.
Na mbona unasema umjui bro?
Unajua kitu inafanyika?
Unafaa kusikizana mashemeji bana, wanasema mashemeji ni wafimbo lakini
Acheki sasa amenigeuka, sasa amenigeuka juu anajua ngori alifanya.
Ah, yeye amenikujia aje? Yeye amenikujia aje? Ah, wewe umenikujia aje?
Unajua ngori ulifanya yo.
Wewe umenikujia aje?
Unajua ngori ulifanya.
Wewe umenikujia aje?
Wewe umefanya fiti mpaka mtoto wako mwenye damu yako unaibu, hata unaibisha wanaume.
Umekula hizo do, si ndio? Hizo do lazima utoe hiyo.
Ah, sasa pia nyinyi hiyo aibu ndio imeripei hapa. Si pia nyinyi mnaniaibisha hapa ndio.
Tunakuaibisha nini mpaka mtoto wako ufai kutuma pesa?
Wewe bana, nyinyi
Chukua pesa, ni pesa
Tuje
hamtaniletea bana.
zangu.
msaidie na hiyo kofia hapo.
Cheki Brighton.
Brighton ni pesa yangu. Alafu mtoto ni wetu wawili.
Wewe kuenda bana.
Naenda wapi? Acha kunishika na hizo.
Cheki, nimekwambia acha kushika sister yangu na umekula do. Umekula do na unaendelea kushika sister yangu wewe.
Nishike sister yako ni bibi yangu. Saa hii ni bibi yangu, wewe si
Ati ni bibi yako nini? Bibi yako nini?
Churchill maze, shika
sister yako wewe.
Bibi yako unaona vile anakaa?
shika kofia yako.
Bibi yako nini?
Hivi ndio umekula do yako anakaa hivi, si ndio?
Wewe wewe we. Hii ni kupigwa na pigwa jamani.
Cha ufala yo bana yo.
Cheki Brighton.
Tafadhali simsikizane tu hii kitu tumalize.
Mwambie anitumie pesa. Alinitumia 10,000.
Cheki yo, utatuma do ama utumi?
10, what is 10,000? Alafu mtoto
Churchill.
Utatuma do ama utumi?
Bro,
yani mtoto
Churchill.
bro.
ndo amekuwa akilisha. Familia yangu ndio imekuwa ikilisha.
Fanya hivi.
Mimi nikifikiria kinidanganya ati ametumia mtoto amefanyia nini hivi amefanyia nini kufanya party ya
Churchill.
Mbona wewe unasikiza maslahi zako lakini zangu hauwezi sikilizia?
150. Za mtoto, za mtoto.
Okay, wewe unataka aje bro?
Tuache maslahi yangu ya mtoto.
Wewe unataka aje?
Mtoto alikuwa wangu na wewe. Pia wewe unaweza mlea.
Si
Kwani
Okay, unataka aje?
nilikuwa namlea.
shida yako ni gani?
Nilikuwa namlea kukutumia wewe, nikikutumia pesa zangu leo mtoto.
Mtoto silipele, unaona?
Churchill.
Ningeleaje mtoto na mtoto alipeleka kwao?
Ndo nakuuliza.
Ulikuwa
Si unaona ni bro yake ndiye alikuwa na huyo mtoto. Sasa mimi ningetumia bro yake pesa.
Huyu demu
Mbona wewe kutumia brother
si ndio?
amesema, hebu tulia tafadhali.
yako pesa?
Juu ilikuwa maelewano na wewe.
Huyu demu amesema alikuwa anakutumia pesa uende kupeana kwao. Ulishe mtoto juu mtoto alikuwa wako. Si mtoto ulizaa na yeye ama alikuja na yeye?
Eh. Sawa, si angetumia brother yako, alizaa na mimi.
Ah ah, mtoto alizaa na wewe.
Na hiyo pesa si angetumia brother yake.
Cheki yo, utaacha ufala man, utatuma do ama utumi yo.
Mwambie Brighton, kama hii mambo mimi mjua, mi sitaki madrama.
Si angetumia brother yake, mbona yeye alikuwa ananitumia pesa?
Sitaki madrama, nataka peace. Sasa hivi mimi hata nimekuwa mgonjwa, unanifanya ninakuwa mgonjwa, unanifanya nakuwa kichaa, unanifanya like ni kama sijielewi,
Bana, hamwezi nishikanisha hivyo. Cheki. Hawa watu
Cheki, hakuna mtu amekushikanisha, sisi tunataka do, nataka do.
nakaa kama
hamwezi nishika hivi alafu mnasema hadi bike yangu mshaninyang'anya alafu mnasema ati
Nataka do.
Umekataa kutuonyesha kwanza, mpaka hata kifunguo ya nyumba unafaa utupe kifunguo ya nyumba ya kwangu.
sijui nini do.
Cheki kwanza hiyo kifungu.
Oh, alafu umekataa kutuonyesha penye shop yako iko.
Ah,
Cheki, mi hata nimeboeka na hii story bana. Nyi kitu mnaweza fanya mfanye bana, mi sina pesa bana.
Nini ni story gani?
Cheki buda, usiongee hivyo, usiongee hivyo ati kitu
Ah, basi tunakaa hapo.
Acha kunishika bana, siwache kunishika.
tunaweza fanya tufanye nini?
Aleki,
Cheki, unatoa do ama utoi buda?
Unaona?
Unajua unaendelea kuniudhi ba, unaendelea kuniudhi.
Sina unajua kitu naweza toa, unatoa kitu uko nayo, si kitu hauna.
Eh?
Utatoa kitu hauna.
Cheki, do za msizi lazima utoe bana.
Uko nayo. Huyu ako na pesa.
Do za msizi lazima utoe. Hebu peana hata hiyo pesa yako hapo hivyo teketeke. Kwanza nisikie ulifungue mpesa hapo
bro kuna simu?
Brighton, hebu muongeleshe vizuri.
hivi.
Mwenyewe ni kama hapa
Eh?
Toa do bana,
Acha kulia bro, wewe ni
hatutoki.
mimi sitaki ufala yo.
mwanaume. Eh?
Ah, si ati nalia, lakini huyu msee pia yeye kae chini bana.
Hata alie nini, hata ulie. Pia mimi nimelia kutoka kwa airport, nikalia kwa nyumba, nikalia nikipata hizo masuruali, nikalia umenisababisha mpaka sasa hata nilikuwa OC.
Wewe hukuniambia mbona uko hosi? Mbona hukuniambia?
Nikwambie kwa nini umeniblock,
Ah, hajai niambia hiyo hosi alikuwa wapi?
Eh?
umeniblock. Umeniblock nakwambia aje? Kwani ungekuwa unashikashika simu ningekuwa hapa.
Eh?
Tungekuwa tumeshaelewana, umeniblock.
Bana, hizi story sasa
Sana shindo, unaona
Umeniblock.
zinaudhi bana.
mnarekodiwa na watu from every place.
Hizi story sasa zinaudhi bana.
Unajua watu wanashindwa jamani. Haya mambo gani mnafanya?
Brighton muongelesha, mimi the main thing ni pesa. Alishindwa hata kuchukua maelewano, it was simple. Akaniambia like uko umeniambia baby nitumiange pesa nitakuwa natuma zingine mtu alelewe huko. Wewe ndio uliniambia huwezi kaa na mtoto. Siwezi kuacha na mtoto.
Na huyo mtoto umempata amekufa.
Hajakufa lakini alikuwa analelewa na pesa za mama yangu.
Alafu sisi
Ndio kwa zile kibanda yenye alikuwa anauza kule na brother yangu.
sawa, we kitu fanye. Mi kitu nimekwambia
Hakuna pesa ni zangu na maelewano zetu kufika tu tulielewana.
tulielewana na wewe aje last time. Tulielewana na wewe aje last time.
Tulielewana, ukaniambia huwezi lea mtoto, huwezi kaa na mtoto peke yako, nipeleke mtoto kwetu. Nikapeleka mtoto kwetu, nikaenda Saudia. Kwenda Saudia ukaniambia aje? Ukaniambia nikutumiange pesa utakuwa unatuma kwenda juu wewe ndo wa kwangu.
Cheki bro.
Mm.
Saudia ilikuwa kupenda kwake, haikuwa kupenda kwangu, unaona? So yeye time alikuwa anapanga kuenda na yeye tulisikilizana.
Lakini wakati alikuwa anapanga kuenda mlisikizana?
Tulisikilizana vizuri, akasema yeye anaenda kutafuta kazi, anaenda kutafuta pesa for us, unaona?
Mkaambiana aje? Uh-huh. Mhm. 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 Mm.
Hiyo imeunganisha hadi na mtoto, unaona?
Mm. Mm.
Lakini ulipea mtoto.
Alafu by mistake yeye akachukua mtoto, akachukua mtoto akapeleka kwao.
Mhm. Mm. Mm.
Si by mistake alikataa, ulikataa kukaa na mtoto.
Unaona? Unaona?
Ulisema huwezi kaa na mtoto.
Sasa nilikuwa na mashughuli, alafu nikakwambia
Sasa uniambia by mistake.
Acheki yo, cheki yo.
naweza mshukuru.
Mbona unaongea sana wewe buda? Unajua unaendelea kuniudhi wewe. Unajua unaendelea kuniudhi yo.
Unajua pia hakuna kitu naweza nifanya bana.
Cheki yo,
Hawezi
Ati hakuna kitu
fanyaje,
nikazia.
akufanyia.
fanyaje?
Sasa yeye mbona nikazia hapa na nikazia aje?
Unapeana do ama upeani?
Juu ni pesa ya sister yake. Ni pesa ya sister yake. Na ameona venye mtoto wangu anasuffer na huku kule ukienda kipati
Unapeana do ama upeani?
Hizo pesa mlisema ati nirudishie brother yako. Uliniambia nilipe brother yako.
upe, hata ungekuwa umepata some, hata ungekuwa umepeana hata 5,000 kwa mtoto nijue tu some of the money ingeenda kwa mtoto.
Wah.
Msaje peana, wewe ndio ulikuwa unapea do huyu.
Si ndio?
Cheki yo. Hebu peana hizo do.
Cheki, acha kunishika bana, acha kunishika bana.
Peana hizo do nakwambia, peana hizo do yo.
So nipeane do nitoe wapi?
Peana hizo do, peana hizo do. Utoa wapi na school fungue mpesa huko hivyo?
Nitoe wapi?
Cheki, mpatie mpesa yako hapo hivyo teketeke.
Hebu ona kama kuna simu tuangalie kama kuna kitu kwa M-Pesa.
Mimi sitaki ufala yo. Sitaki ujinga.
Churchill bro, wewe ni ndugu yangu lakini sasa unajua ukikulia mtu pesa hivyo ni vibaya.
Wewe toa tu simu.
Last time tulikupata na 32,000.
Na anabambika tu hapa na hii story hapa hivi.
Out
Wewe nani
Wewe unaona hii
of that
amekwambia nabaika bana?
story iko fit wewe, achanga ufala wewe.
Nani amekwambia nabambika?
Unaona kuna simu ya pesa mingi bro maze.
Last time alipatikana out of 32 akanitumia 10 akakimbia. Juu is very good at running.
Bro, nilikupata na bibi mwingine, yule ni nani bro? Huyo jamaa nilimpata na demu yake unajua.
Ati ulipata
Huyo alikuwa beshte yangu.
Best yake.
Nyie mmalize hivyo.
so huko ndo ulikuwa unapeleka do huko hivyo.
Hiyo story mmalize hivyo. Huyo alikuwa beshte yangu. Huyo alikwambia
Ati best yako.
Hivyo ndo ulikuwa unapeleka do huko hivyo.
ni nani? Yeye alikwambia ni nani?
Yaani nampea pesa unapelekea mi nipe pesa.
Ah, lipa tu demu pesa yake bro.
Pesa mi sahii
Tumalize hii kitu roho safi.
Acheke, hebu
Nipe,
sina hapa.
mtumie do, mtumie do.
unajua nipe pesa ni nini?
Sina pesa. Kuna mtu ako kwa M-Pesa.
Nipe pesa.
Kuna mtu anatumianga nini M-Pesa.
Nipe pesa.
Mpatie do.
So mi sina pesa sahii.
Tuangalie.
Sina pesa. So
Tuangalie si upeane
So mwachie simu hiyo, mwachie simu.
achana na simu yangu.
Unajua endelea kuniudhi, mwachie simu.
Aache simu ya nani?
Mwachie simu, mwachie simu, tadu. Mwachie simu.
kwanza, by the way, unajua simu mimi ndo nilibuy.
Hebu angalia kwanza.
Wewe utadu nini? Wewe utadu nini? Unataka kunipiga?
Kwanza umekula do, umekula do wewe.
Unataka tupigane?
Wewe unajua pini yake?
Nimekula do zako.
Huyu ni kama si last time alikuwa amechange.
Kwani wewe ndio ulienda Saudi Arabia? Kwani huyu msee ndiye alienda Saudi Arabia ananiambia ati nimekula do?
Either aweke hii simu, either uweke password ama niende na hii simu.
Cheki. Sitaki kucomplicate vitu.
Mimi hakuna mama, ulisha complicate, ulisha complicate, ulisha complicate kila ulisha complicate.
Unaona? Nipe hiyo simu nipigie mtu naweza pigia alete pesa hapa.
Ya, mpe tu ampigie kama ni
Shika break down.
Kama ni do, kama tuelewane, kama ni do, kama ni do, kama ni do inatumwa hapo hivyo.
pesa inaletwa. Ah, brother kako hapa. Ehe, tusikizane kwanza. Itakuwaje bro?
Kuna dem fulani anafanyanga kazi kwa M-Pesa hapo.
Dem fulani anafanyanga kazi kwa M-Pesa.
So nadai alete pesa at least aninini.
Dem sawa maze, shika kofia yako maze. Tu solve hii kitu aleki sawa.
Ah, mimi sijabambika na hii story bana.
Badala ya issues mingi, ulipe do ya wenyewe tumalize hii kitu na good way.
Yaani unafikiri mimi nabambika kukaa hapa hivi nakaa kama
Endeni nyumbani.
Na kwani wewe unasikia nabambika mimi?
mwenda wazimu. Nakaa kama mwenda wazimu. Na unafikiri nabambika?
Wewe hatukuelewana na wewe ati nikurudishie pesa wewe.
Acha tu kuelewana nini? Wewe mpaka hata damu yako huwezi lea.
Endeni nyumbani. Wewe mpigie tu bro.
Si kwa ubaya ukaniambia mimi wanaume wengine wanabakingi na watoto wao.
Tu
Mimi siwezi kaa na mtoto.
wa
Ende peleka kwenyu.
Si unyamaze tumalize story tunamaliza, unaongea ongea mingi hapa aje.
Siwezi nyamaza. Wewe nyamaza.
Unaweza hata acha niache kufanya hii shughuli nafanya basi.
Acha ufala, tufanye nini? Acha ufala, hebu
Unafikiri leo niko
Walai
tumalize.
peke yangu venye unashinda kama umetoroka kwenda huko?
sikudanganyi. Kwani wewe nakutorokeanga?
Leo hakuna penye unaenda, tunakaa hapa. Hata kama tutakaa kutoka asubuhi hadi jioni tutakaa.